Naitwa Venant Ndyamkama, mtumishi mstaafu serikalini, mkazi wa Kambarage. Mimi labda niwe na mawili. La kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna lugha imejitokeza mpaka na viongozi wa serikali na wenyewe wanayatamka haya maneno. Sasa unashindwa kuelewa mwisho wake ni nini. Eti kuna kitu kinaitwa mkopo, mkopo nini, mkopo umiza, mkopo nini, mkopo yani linatajwa tu kwamba kuna mkopo wa ajabu ajabu, na wengi ni akina mama wanachukua hizi hela. Ni mikopo ya hatari sana. Juzi nimeshuhudia mama mmoja amefiwa na mtoto, yuko malaroni. Yule mwenye mkopo anasema wewe uzike salama, mimi tunachokitaka ni rejesho, unapaswa ulipe rejesho kila siku kabla ya saa 11. Ni mambo ya ajabu sana.
Sana na kinazidi kuturudisha nyuma wanawake kwa mkoa wa Shinyanga, si wanawake, uchumi wa Shinyanga. Hii mikopo ambayo imekuja sasa hizi inaitwa mikopo umiza, yani wanaiandika wao ni mikopo ya dharura, lakini si mikopo ya dharura, ni mikopo ambayo inarudisha chini sana uchumi wetu. Mtu unaenda kukopa 100,000 unalazimika kupeleka kila siku shilingi 4,000, lakini cha ajabu ukishindwa kupeleka shilingi 4,000 hiyo unapigwa faini shilingi 4,000 mara mbili, na inalazimisha watu kujinyonga na watu pia kujiua, na watu baadhi ya wanawake wanakimbia familia zao na kujiunga katika magrupu ya kujiuza kutokana na shida ya marejesho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tuangalie sana Wanashinyanga kwa kuwa umeweza kupata nafasi hii na kuona ni jambo jema la kuzungumza na sisi. Kero zetu tunapozileta zifanyie kazi na uweze kutusaidia ili Shinyanga iende mbele.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitoe rai kwa wananchi. Tumelizungumza hapa, mzee amesema tumelizungumza ili mzungumze, tuwape ufafanuzi. Serikali haihamasishi wala haitaki wananchi waende kukopa hiyo mikopo umiza, na ndio maana mzee, kama unafuatilia, tayari Benki Kuu ya Tanzania imeanza kuchukua hatua kwa taasisi zinazojihusisha na mikopo ya namna hiyo. Kwa tafsiri hiyo basi, tumeona tuliseme ili tutoe elimu kwa umma huu ambao umekusanyika hapa. Tutoe rai kwa wananchi kwenda kuchukua mikopo kwenye taasisi zilizosajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania.